Nawapongeza sana kwa hilo, lakini imekuwa ni hali ya kawaida sana Tume ya Uchaguzi miaka yote kutupatia utamu kama huu, lakini inapofika kwenye utekelezaji huwa inakuwa kinyume chake huku chini huku. Kwa mfano, hapa kumetajwa watu kwamba hao sheria inawaruhusu kuandikishwa wala hawahitaji kukaa mpaka wakakamilisha hiyo sheria ya miezi 36. Wenye ndoa au mwenye kuoa au mwenye kuolewa, nilivyofahamu mimi. Hapa mkurugenzi, hapa mratibu wenzetu wa upande wa pili ndio wanapotake advantage kuandikisha watu wasiopaswa kuandikishwa, na tunapohoji hili ndio linalosababisha hiyo amani na utulivu kutokuwepo. Siku zote mahala pasipokuwa na haki hakuna amani, na mahala penye haki siku zote wala amani haitafutwi, inakuwepo. Tunashauri Tume ya Uchaguzi mwendane na kauli yenu, mnayoyasema yatekelezeke hayo. Leo msituambie hapa kalamu ni nyekundu, lakini kesho tukifika wakati wa utekelezaji mkaita ni nyeusi. Hapo ndio amani inapoanza kuvunjika. Mimi nilikuwa nataka kutamadambaisha hilo, na tuna uzoefu wa kuyaona hayo huku chini huku na hapa, wala sitaona aibu kusema wala sitaogopa kusema. Tatizo hili linasababishwa na mawakala wa chama X, lakini pia na masheha wanaosimamia hivyo vituo. Sheha anaweza kuja mtu tu akasema mimi huyu simtambui, na ana uhakika huyo amezaliwa maziwa ng'ombe na ni mtoto wa Mbwana Haji, lakini kwa makusudi tu akasema simtambui. Pale ndio amani inaanza kuvunjika. Na wenzetu wa vyombo vya ulinzi na usalama wanabezi sana huko, hawasimami katika mstari. Kwa hiyo tunacho sisi, tunawaahidi sisi CUF tunawaahidi tutaiendeleza amani na utulivu iliyopo na tutaidumisha, lakini hatutawacha kuisema kweli kwa kuchelewa kwa kiwa kitabu. Asante.
Asante sana mjumbe.
Kila kitu tunachokifanya tunashirikiana, wala huwezi kujua kwamba huyu ni CCM, huyu ni chama kipi. Hili tuliombe inshallah Mungu atusimamie liendelee hivi hata chaguzi zinazokuja huko. Kwa niseme hivi, kumetajwa hapa sheria mbalimbali, na nashukuru kwamba kila mlichokisema hapo maafisa, nilifikiri kama mtasema kwa matashi yenu, lakini mlikuwa mkinukuu vifungu vya sheria za uchaguzi. Nashukuru sana kwamba na mshaeleza vya kutosha. Niombe wenzangu, kumetajwa jambo hapa mtegemezi. Baadhi yetu tuna hofu kwamba kuna watu hutumia fursa za utegemezi kupandikiza watu, lakini ninachoamini mimi, mmesema kwamba kwenye system hiyo ya uandikishaji kuna barcode, si ndio? Barcode unapopigwa inakusoma kwamba wewe umejiandikisha wapi ama utaandikishwa wapi. Imani yangu huwezi kujiandikisha sehemu nyingine yoyote ile, lakini pia ndio hivyo hivyo huwezi kupiga kura. Sitaki niwajibie tume, lakini imani yangu huwezi kupiga kura sehemu nyingine zaidi ya sehemu moja. Sasa kama umeletwa Micheweni pengine kuja kuongeza idadi ya wapiga kura, imani yangu kule ulikotoka pia kushapunguza nini kura, kwa sababu kura ni moja tu. Ukiletwa Micheweni, ukipelekwa Makunduchi, wewe utakuwa ni mpiga kura hii kura moja. Lakini pia hii wategemezi, nashukuru imezungumzia ma officials wa serikali, lakini hata wanandoa ambao kwamba si waajiri wa serikali, wanandoa ambao kwamba wameoana, si ndio? Hawajatajwa kwa wafanyakazi wa serikali waliooana, wametajwa wanandoa waliooana kwamba na wao wakiwa na wategemezi pia na wao sheria itawafaidisha. Lakini wanandoa wao hawakutajwa kwamba awe ni wa chama kipi, awe ni Mzanzibari tu, sheria itambeba. Kwa hiyo niombe tusiwe na hofu kwamba hapa mimi nadhani tumepata faida zaidi kwamba utegemezi umetoa fursa kwa watu ambao kwamba hawakuwa na sifa ya ukaazi, kwa sababu tu ya kipengele cha utegemezi wao. Hii ni fursa sana. Niwaombe sana sana tuondoe wasiwasi kwa hili jambo inshallah. Lakini pia amani ni bora kuliko ni uchaguzi. Amani ni bora kuliko ni uwakala. Amani ni bora kuliko ni chochote kile. Tayari jamani.